Yes, mchambuzi wa soka la Tanzania Hans Rafael akizungumza kutokana na performance ambayo wananchi wameonyesha kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. Hans anasema kipindi cha kwanza Young Africans walipiga mashuti 8 nje ya boksi na moja lilizaa bao la Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kocha wa Young Africans anasisitiza sana wachezaji wake kuchapa makombora kwa wingi na ndio maana mpira wake unaitwa Uma Bomba na Uma Bomba imewasili Tanzania. Nadhani hapa kuna mchezaji kwa Offen Chikola, utulivu wake, ana energy ya kutosha kuplace, ana uwezo wa kugenerate power na kupiga mashuti. Chikora ana utulivu mwingi kwenye game, anajua muda wa kukimbia sana na muda wa kupunguza kasi ili kulink up na wenzake. Lakini performance ya timu zote mbili hajaridhishwa nazo. Anasema achana na matokeo ya hizi timu mbili, tuangalie performance zao kiwanjani, hazikupi uhakika wa kushinda mechi zijazo. Hapa anazungumzia Simba na Young Africans. Young Africans wanashinda ila performance yao bado iko chini. Timu bado haija connect vizuri, kuna shida umaliziaji na utelezi kwenye safu ya kiungo. Pia ukiangalia kwa makini utagundua baadhi ya wachezaji hawana fitness level. Kwa nini? Young Africans wanacheza, lakini wanacheza na timu ambazo zina quality ndogo na zinaweza kubato na wachezaji wa Young Africans. Simba nao wana homa ya vipindi, wanakupa kesho hoi, wana mwendelezo wa kwao na changamoto zao binafsi. Kesho utawakuta moto, kesho utawakuta baridi. Tuna siku chache kabla ya hatua ya makundi ya CAF Champions League kuanza, huko hakuna mnyonge na kila mechi ina intensity ya juu sana. So kama hauko tayari utapigwa tu. Novemba 3 draw itachezeshwa na kila mtu atakuwa amejua yupo kwenye kundi gani. Baada ya hapo atakayekuwa anakutana na vitu vizito hata tulaumu, kwa sababu sisi tunazungumza mapema. Performance ya timu za Simba na Young Africans bado iko chini mno. Binafsi kama hizi timu zetu zitaendelea hivi kwenye makundi, sitoshangaa wote wakitolewa unless wabadilike haraka sana. Kazi kubwa inatakiwa kufanyika kwa haraka sana ili kuweza kuhakikisha kwamba zinakuwa na performance bora ambayo inavutia na inashawishi kiwanjani. Ukiachana na matokeo ambayo zimekuwa zikipata, yes, kikubwa ni matokeo, lakini pia football hainaga janja janja, na unapokuwa kwenye mechi za kimataifa hauwezi kuwa na kiwango kidogo ukashinda game. Mfano halisi, tuitumie game ya Young Africans dhidi ya Silver Strikers pale Malawi. Young Africans walikuwa na poor performance kiwanjani, mwisho wa siku walipoteza mechi kwa bao moja, na baada ya kuwa na game nzuri nyumbani dhidi ya Silver Strikers ya marudiano, ndio maana wakashinda bao 2-0 na wao kwenda hatua inayofuata ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ile ni mechi ambayo tunaichukulia kama mfano kuonyesha kwamba bado timu zetu zinacheza chini ya kiwango, ziko low performance viwanjani, lakini kama wataendelea kucheza hivi kama ambavyo anakiri Hans Rafael ya kwamba Young Africans na Simba Sports Club zina low performance, na kama zitaendelea kucheza hivi basi tusishangae zikitolewa haraka na mapema zaidi kwenye michuano ya CAF Champions League hatua ya makundi, kwa sababu bado zinavyocheza kiwanjani hazivutii. Wanashinda lakini bado Young Africans wenyewe hawaridhishwi na performance. Walau leo kidogo timu imecheza, lakini bado kwa sababu wamebadilisha mwalimu mpya hatuwezi tukazungumza zaidi. Lakini huo ndo utabaki kuwa ukweli kwamba timu zetu msimu huu zina vikosi, kama sio vikosi imara, basi performance mbovu sana viwanjani.